Tunawatangazia ubatizo ambao unakuja tarehe 8 mwezi huu wa pili, tarehe 8. Tumekuwa na kazi kubwa na Mungu ametuwezesha, tumezunguka kule na huku, tumeweza kupata watu ambao wanasikiliza ukweli wa Mungu na watu ambao wako tayari kujitenga na makanisa yaliyo hasi. Kwa hivyo tunashukuru sana Mungu kwa hilo, na pia nawashukuru wote waliokubali ujumbe huu kwa unyenyekevu wa moyo. Mungu awabariki sana. Sasa kuna watu wengi ambao wanashiriki katika manyumba zao. Kuna watu wengi ambao wako katika sehemu za mbali ambapo hakuna congregation, lakini wamesikia ujumbe wetu kupitia mitandao, kupitia channel zetu. Mungu awabariki sana. Sasa hivi tumepanga ubatizo tarehe 8. Ukiwa Kisumu, ukiwa wapi, ukiwa mbali, as long as una attend kwa nyumba na umekubaliana na ujumbe wetu na una attend kwa nyumba, basi anza kutafuta fare. Uhakikisha ya kwamba tarehe 8 unafika Nairobi. Tutakuwa hapa Nairobi. Na kama hautakuwa hata pesa ya fare ya kufika, ni communicate. Mimi naweza nikajitolea, naweza nikaongea na watu tukaungana, hata wao nao watasikiliza, tukatafuta fare ya kukufikisha wewe. Mwenye ako na hiyo hamu lakini hana fare, hakikisha ya kwamba amefika ili tuweze kufanya ubatizo, kisha tuanze kupangilia vile atakavyo anza kukua katika kiimani, na pia atakaporudi kwake mahali ambapo hakuna kanisa, tuendelee kupangilia vile ibada itakapokuwa inafanyika pale. Kwa hivyo tarehe 8, tarehe 8, tarehe 8 mwezi wa pili, ubatizo mkubwa utafanyika katika eneo la Pangani, eneo la Pangani. Karibuni nyote, karibuni nyote, na Mungu awabariki sana. Jambo la mwisho, kando na kazi ya Mungu kupanuka, kando na kazi ya Mungu kupanuka, mnajua ya kwamba kazi ya Mungu inapopanuka na tunapofungua makanisa, tunahitajika tuwe na walinzi, walinzi waaminifu. Nehemia anasema alikuwa anaweka walinzi ili waweze kushambulia maadui. Maana tunapofungua makanisa haya na tunapoita watu watoke katika uongo, usifikirie ya kwamba shetani anafurahia. Bado shetani atang'ang'ana kuwafuata kule waliko. Ndio naona ni vizuri tuweke walinzi katika maeneo ambayo tumefungua, ambayo watu wamejitokeza na kukubali ukweli. Na tunashukuru Mungu tuliona hiyo mapema tukafanya hivyo. Na tunashukuru wote ambao walijitokeza wakaweza kusimamia sehemu mbalimbali. Sasa ukiangalia kama sehemu ya Mombasa, tuliweza kutuma Mtisi aweze kuangalia maeneo hayo. Watchman, angalia hayo makanisa. Ukiangalia kama sehemu ya Siaya tumeweza kutuma Collins. Sehemu ya Ukambani tumeweza kumtuma mtumishi mmoja anaitwa Steve Masira, ako pale, maana pale kuna kondoo za Mungu lazima ziangaliwe, lazima zilindwe salama. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Acts of Apostles, Matendo ya Mitume 20:28. Maandiko yanasema hivi, angalia. Paulo alipofanya kazi ya Mungu baada ya kumwagiwa Roho wa Mungu, waliweza kufanya kazi kubwa na wakafungua congregation. Lakini hawako wanapofungua congregation wanaacha nyumba zikiwa hivyo ama kanisa ikiwa hivyo, hapana. Walikuwa wanafanya hivi, angalia. Inasema hivi: tunzeni nafsi zenu na kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilinda kanisa la Mungu aliyelinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hivyo Paulo alijua na akaweka walinzi. Kwa hivyo anapotuma waraka huu anatumia wale walinzi ambao aliwaweka pale. Anawaambia kitu ya kwanza, wajitunze nafsi zao, alafu pia waweze kutunza kondoo ambazo kondoo zilinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa nini Paulo awaambie hivyo? Paulo anajua ya kuwa baada ya mimi kuondoka, mbwa mwitu wakali watakuja na watahurumia kundi. Kwa hivyo tunapofungua makanisa, si ya kwamba tunafaa tuyaache hivyo, na si ya kwamba wote ambao wamebatizwa, usifikirie ya kwamba wote wamekubaliana na hiyo ukweli, hapana. Kuna yule ambaye amevaa ngozi ya mwanakondoo, amekuja kupeleleza, amekuja kuharibu, amekuja kuvamia. Ndio naona Paulo anamalizia chini yake, anasema baada ya mimi kuondoka, mbwa mwitu wakali watakuja nao hawatahurumia kundi. Na anaendelea kusema chini yake, na watatoka pia miongoni mwenu. Miongoni mwenu. Walifikaje kwetu? Walitumwa na shetani, wakasema tumebatizwa. Baadaye siku zinapoendaenda wanaanzisha tufundisho twingine, tufundisho twingine, wanaanza kuondoa watu katika misingi ya kweli, vitu kama hizo.
Na kwa sababu kondoo ambao wameamini walipobatizwa walikuwa ni wageni katika imani, watasawishika kuondoka kwenye misingi ya kweli. Ndio naona lazima tuweke walinzi. Sasa tumeweza kuelewa hilo kwa haraka na tukafanya hivyo. Sasa mimi nimechaguliwa niende katika sehemu ya Kisii kwa ajili ya kuangalia kondoo za Kisii na kufanya kazi katika eneo hiyo ya Kisii. Na si ya kwamba nitakuwa ninakaa Kisii siku zote, hapana. Maana kazi ya Mungu ni kubwa. Maandiko yanasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri na kufanya watu wengi kuwa wanafunzi wa Yesu, aaminie na kubatizwa. Kwa hivyo pale ninapokuwa ninaweza kuwa kama wiki 2 kwa mwezi. Wiki zingine 2 niko outside kuhubiri ujumbe, wiki zingine 2 narudi, tunakaa pale, tunatiana moyo, tunafundishana ukweli, tunaangalia kanisa linaendeleaje, mbwa mwitu ni nani, tumfanyaje, tumuondoe, tufanyaje, tuangalie kanisa la Mungu tukisaidiana katika safari ya imani. Sasa wapenzi, ninapoelekea Kisii, spika zetu ambazo tulikuwa nazo, Mungu alitusaidia tukapata spika, na spika hizo zimefanya kazi kwa takriban miaka, nafikiri sasa hivi ni miaka minne. Kwa hivyo spika hizo nafikiri ilikuwa ni last year. Last year spika hizo zimetusumbua sana, hata nyinyi wenyewe ni mashahidi. Microphone zikakuja zikaharibika kabisa. Kwa sasa hivi hatuna microphone. Ya, spika nazo zikaharibika kabisa, na kwa sasa hivi hatuna spika hata moja. Na ninaelekea katika sehemu ya Kisii, na sehemu ya Kisii wale wapendwa walijitolea wakanunua spika moja, na kama mjuavyo ujumbe huu lazima tujitolee kwa hamu na gamu, na pia lazima tuhubiri kwa nguvu. Pia tunapopeleka ujumbe huu lazima tuangalie afya zetu. Kuna wakati mmoja ambapo mmoja wetu wa watumishi aliweza kupata kansa ya koo, na tunashukuru Mungu maana aliweza kupata dawa haraka, na shida hilo likawa stage hiyo ya kansa haikuwa imefika katika hatua kubwa, ilikuwa ndiye imeanza, na madaktari wakaona mapema na tukatafuta dawa ambazo zilimweza kumsaidia. Sasa hivi anaendelea na anafanya kazi kubwa. Lakini sababu ya kuweza kupata ugonjwa huo ama ugonjwa huo ulipoanza, mojawapo ya sababu ilikuwa ni spika. Spika hizi, wacha niwaambie, spika hizi zikiwa ziko sawa, zikiwa zinapeleka ujumbe sawa, hakuna siku mtu ata struggle na kwa kutumia nguvu nyingi kuhubiri. Lakini spika ukiwa na moja ama mbili, my friend, hautahubiri miaka 3 kama huna ugonjwa. Maana utakuwa unang'ang'ana, utakuwa unatumia nguvu na utakuwa unachosha koo, na baadaye koo itapata kansa, itapata ugonjwa. Kwa hivyo tunahitajika, ndio naona watu wa Sunday hata kama wanahubiri uongo, watu hawa mimi nawapongeza sana kwa mitambo yao. Wanahakikisha ya kwamba mtumishi wao anapohubiri, pastor wao, wamenunua gari, wamenunua mitambo kubwa. Yaani wakifika pale, kwa mfano kuna wakati mmoja tulikuwa tunahubiri sehemu fulani, alafu gari ya New Life ikapita, mitambo yao ilikuja tu na ikazima mitambo yetu mara moja, vu. Mkiwa mnahubiri, unang'ang'ana kuhubiri lakini sauti haitoki. Kwa nini? Maana hii yao ni mingi, sauti yao ni mingi na ni kubwa, imezima yenu. Kwa hivyo na sisi tunafaa kuwa advanced katika kutengeneza mitambo yetu, katika kuwa na sound system nzuri ya sauti. Na hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo. Sasa sisi spika zetu ziliisha, maana zimetumika miaka 4 na zimeisha, na hata sasa hivi zinapopelekwa kwa fundi, fundi anasema hazitengenezeki. Na kwa muda wa mwaka mmoja tumekuwa tukitumia spika za mtumishi Mutisia, maana last year tulibarikiwa kupata spika, tukapata spika mpya nne. Tunashukuru wote waliojitokeza katika grupu fulani wakanunua spika hizo, na ni spika ambazo tumeweza kuzitumia kwa muda. Sasa hivi sisi hatuna zetu, lakini nimebahatika kupewa spika mbili na mtumishi mmoja, spika mbili. Ameniambia enda uanze na hizo spika katika eneo ya Kisii, enda uanze. Kwa hivyo nikiwa na hizo spika mbili pamoja na spika ambayo itakuwa kule Kisii moja, tutakuwa na spika tatu, angalau zitaweza kuwa na sauti nzuri na hatutaumia, ili tuendelee kufanya ujumbe huu kwa siku nyingi ambazo Mungu ameturuhusu, na pasipo madhara na pasipo lawama yoyote. Lakini spika hizi ambazo amenipa, hebu angalia, spika hizi ziko na shida, ziko na shida. Ziliweza kuchomeka tweeter na ingine imechomeka crossover, alafu pia na spika yenyewe ile yenye nakuanga na magnet, kile kimagnet ambako nakiona hapo kiko na shida, kinafaa kirekebishwe, kitolewe hiyo nguo ya ndani, hiyo nguo, alafu waweke nguo mpya na warekebishe ndani zile makoili nini, warekebishe vizuri. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambayo naomba Tuweze kushughulikia, maana kununua sasa hivi spika, kusema tuchange pesa sasa hivi tununue spika, nitachelewa kwenda Kisii. Kwa hivyo hizi ndio ambazo nataka nitengeneze, na sio pesa mingi. Hizi zinaweza zikagharimu kama 4,000 peke yake, na spika mpya ni 22,000, spika mzuri. Lakini tukitengeneza hizi tukipata 4,000 itakuwa ni vizuri. Pia tupate microphone, maana Kisii niliona wanahangaika na microphone. Wako na microphone moja peke yake, na microphone nyingine ambayo wako nayo ni ile ya kuvaa kwa sikio, na hiyo ya kuvaa kwa sikio haihitaji kuhubiria nje, maana ikipigwa na baridi hiyo sauti haitakuwa vizuri, itakuwa inaendaenda na ubaridi. Hiyo mic haijatengenezwa kwa ajili ya kuhubiria nje, hiyo ni kwa ajili ya kuhubiri ndani, mahali ambapo hakuna usumbufu mwingi, itatoa sauti mzuri. Kwa hivyo naomba pia tuweze kupata microphone mzuri za 7,000. Microphone mzuri za 7,000 ama 10,000. Tukipata hizo itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo tuchangie spika hizi zitengenezwe, na pia tuchangie microphone ziweze kuwa sawa. Na wakaribisha sana wapenzi wasikilizaji mahali popote ulipo. Nilifaa niende, lakini nilipoenda mara ya kwanza Kisii nikaona vile hali ilivyo, nikasema sitajitia matatani sasa hivi. Nikakuja, nimekuwa nikifikiria vile nitafanya. Nimekuwa nikifikiria vile nitasuluhisha hili jambo, na nahitajika niende kule. Wengi walihitajika niende haraka, lakini singeenda haraka alafu baadaye msikie ati niko na ugonjwa wa koo, nimelala kwa sababu koo yangu inauma kwa sababu sauti sio nzuri. Hapana, nikasema hapana, lazima nikuje nifikirie na nijue vile nitapata spika. Lakini nashukuru Mungu, Mungu amefungua milango, nimepewa spika mbili. Sasa spika hizi ni sisi kujitoa tuzitengeneze, tujitengeneze, tujitoe. Namba yangu iko pale, ukitaka kutuma kwa Equity iko pale, tuma pale tuweze kutengeneza spika hizi, na mimi nitaelekea Kisii kwa ajili ya kufanya kazi maeneo hayo. Tazama, Kisii ni eneo nzuri sana, ni eneo ambalo watu wanaelewa Sabato ya Mungu, wengi wako katika chini ya General Conference. Nitakapokuwa pale itakuwa ni vizuri sana kuwafungua baadhi ya watu macho ya kwamba sistimu hii imeasi, lakini tutaendaje kwa masoko tukihubiri na spika moja wakati sauti inafika tu hapa kwa miguu? Tutaendaje tuhubiri wakati koo zetu zinaumia, tunachoka? Unaona, tutafanya mikutano? Hapana. Kwa hivyo tujitoe kwa 100 yako, 50 yako, mbao yako, 1,000 yako. Hata kama kuna mtu ako na 7,000 ama 10,000 ambaye atasema ya kwamba mimi nanunua microphone, tunashukuru, tunashukuru na tunashukuru wote ambao wamesimama na sisi kuanzia last year, wamesimama na sisi, wamejitokeza kimasomaso na hawajawahi to let down, wamekuwa na sisi na tunashukuru. Wametufanya tukuwe na speaker, wametufanya tuende sehemu nyingine na kufanya mikutano, wamesimama na sisi. Mungu awabariki sana. Sasa naongea na nyinyi tena pamoja na wote ambao hawaparticipate katika kazi ya Mungu. Unahitaji injili hii ipelekwe kivipi? Wengi wanafurahia tunapokuwa hewani, lakini hawajawahi tuma hata pesa ya bundle, lakini wanafurahia tu. Ukikosa kuingia mtandaoni live, mko wapi? Mnahubiri wapi? Mbona hatuwaoni? Lakini hawajui ya kwamba ili uende live, kwa mfano, kwenda live peke yake inagharimu pesa kwa mwezi, unaweza tumia uende tu daily daily live kwa mwezi inaweza tumia elfu takriban 14 za bundle peke yake ama 8,000. Kwa hiyo tunapokuwa hewani tumejitolea sisi. Sometime tunahakikisha ya kwamba mahubiri yako live. Hata kama tutakuwa na pesa ndogo, tunahakikisha ya kwamba mahubiri hayo, pesa hiyo tumejitoa, na saa zingine tunabaki bure, tunaishiwa. Ukiona mtumishi anasema ameishiwa, ni kweli ameishiwa. Maana tunaishiwa kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Saa zingine hatuendi live maana unapiga mahesabu unaona kimeumana. Kwa hivyo inabidi urecord alafu baadaye ukuje upload, lakini sio vizuri. Ni vizuri watu wakuone uko live, waone ujumbe wanapoendelea. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba tujitokeze, tukuwe na pesa ya kununua waya, speakons, microphone na tutengeneze hizi speaker ziende zifanye kazi ya Mungu. Wakati ni sasa wa kufanya kazi ya Mungu katika maeneo ya Kisii. Mungu awabariki sana wote ambao wamekuwa na sisi na wale ambao wataendelea kusimama na sisi na pia kujichanga pamoja, na maana umoja ni nguvu. Tujitoe. Hapa naona watu, tuko watu wengi hapa, kila mtu akijitokeza, hata tukisema tu watu 100 waseme tu acha tutoe shilingi 200 200, tutapata microphone na waya na pia tutapata spika zetu zitatengenezwa. Watu wakijitokeza tu hata watu 20 waseme mimi ni wa kwanza, mwingine aseme mimi ni wa pili, na waahidi kwa vinywa vyao, wanatoa elfu elfu.
Watu 20. Sisi tutakuwa tumemaliza hii biashara na tunaenda tunafanya kazi ya Mungu. Wapenzi, tufanye hivyo. Mungu awabariki sana kwa wote watakaojitokeza. Na ninaposema hivi si ya kwamba nasema hivi kwa kusurutisha mtu, hapana. Tutoe kwa moyo, tutoe kwa hiari. Katika biashara zako, je, Mungu ako na nafasi katika biashara zako? Katika pesa zako ambazo umezipata, je, umemfanyia Mungu nini? Kazi tunayofanya inaonekana. Mungu ametuweka katika zizi lake, ametuweka duniani kwa ajili ya kuhubiri ukweli. Kwa hivyo ni sisi kujitokeza kimasomaso tuweze kuhakikisha ya kwamba hakuna bugudha wala lawama katika kufanya kazi ya Mungu. Tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana na tumefikia hatua ambayo sasa kazi inaonekana na watu wanaanza kukubali ukweli sehemu mbalimbali. Kwa hivyo tuendelee hivyo, sitaki tuchoke. Tuendelee hivyo. Kama ulikuwa unasimama na sisi kila mwezi, simama na sisi. Kama ilikuwa unatoa chochote kwa ajili ya kusustain ministry hii, kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, simama. Maana hakuna kitu ambacho kimebaki cha muhimu duniani kama kufanya kazi ya Mungu. Na hiyo pia ni aina ya upendo. Wale watakaosimama na kazi ya Mungu ni upendo. Na tumejifundisha ya kwamba alama ya Mungu ni upendo. Na Mungu anasema wale ambao watakuwa na upendo nitawabariki, ni watawatendea mema. Wengi wanakosa amani, wengi wamepata na mashida, magonjwa kwa sababu misingi yao, background yao imekuwa ni mbaya. Hawajawahi husisha Mungu katika kazi zao. Mungu aliwabariki lakini hawajawahi husisha Mungu katika kazi zao. Je, misingi yako unajengaje? Misingi yako inajengaje? Unajengaje? Maana Mungu anasema nawabariki, nabariki maelfu na maelfu ya wale wanipendao. Kwa hivyo wale wanaopenda Mungu, kuanzia babu ya babu ya babu yako, kama alikuwa ni mtu ambaye anamtii Mungu, familia yako itakuwa na mibaraka ya Mungu. Kwa hivyo na wewe wakati huu uko hai, hakikisha ya kwamba familia yako ili endelee kuwa na mibaraka ya Mungu vile Mungu alisema, na wabariki maelfu na maelfu ya wazao ama vizazi wanipendao. Hakikisha ya kwamba una participate katika kazi ya Mungu. Kazi hii inaonekana, mnatuona tunahubiri, si ati tunaitisha pesa tunaenda tunakula, si ati tunaitisha pesa tunaenda tunafanyia mambo zetu. Hapana, ni pesa ya kufanya kazi ya Mungu, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnaona. Mnaona. Na Mungu anasema atawabariki. Mimi siwezi nikakubariki, lakini yule ambaye anatubariki sisi sote atakubariki. Atakubariki wakati utakapotoa, na atanibariki wakati mimi nitakapokuwa nimejitoa. Kazi ya Mungu ni kujitoa. Mungu alipopenda ulimwengu alimtoa mwanawe wa pekee. Kwa hivyo na wewe utakapokuwa umependa kazi ya Mungu lazima ujitoe. Ndio naona Mungu amekuachia mambo mengi. Amekuachia siku 6 za kazi zako. Akakwambia siku ya 7 ndio ya ibada. Kisha akakuachia pesa zako zote ambazo utazipata, akasema nitolee sehemu ya 10, 10% na sadaka. Sehemu mingi ni yako. Kwa hivyo njia moja ya kutoa na kufanya kazi ya Mungu ni njia ya kumshukuru Mungu. Maana sisi hatuwezi tukamlipa Mungu, lakini Mungu anahitajika asimamishwe kupitia wale ambao wamebarikiwa na mibaraka yake. Mali na vyote ambavyo mwanadamu ako navyo ni mibaraka ya Mungu. Hakuna mtu atakuwa na 100 hata 50 pasipo uwezo wa Mungu. Pasipo Mungu kukubali Njoroge akuwe na 50, pasipo Mungu kukubali Kamau akuwe na 100,100, pasipo Mungu kukubali John akuwe na milioni 10. Hakuna mtu ataweza kuwa na hiyo pesa pasipo Mungu kukubali. Labda hawa wamejiunga katika kwa kanisa la shetani, maana hata shetani naye anabariki. Lakini wale ambao kuna mibaraka ya Mungu ya kweli, wamebarikiwa na kazi, wanapata pesa zao za kweli, pesa za halali, haufai kukosa kumshukuru Mungu. Ndugu na wasi, tufanye kazi ya Mungu maadamu ni mchana. Angalia matukio vile yanavyoendelea kutendeka. Angalia New York. Angalia vile moto inachoma, dalili za siku za mwisho zinaendelea. Unafikiria tutahubiri miaka mingi? Ndio maana Amos anasema watu watatupa pesa zao barabarani. Maana wakati watakapokuwa na hizo pesa ndio sasa watakumbuka, tunahitajika tuhubiri, tunahitajika tufanye kazi fulani, tunahitajika tusikie ukweli. Wahubiri wako wapi? Wakati huo mlango wa neema utakuwa umefungwa, watakuwa wanakuja kwa wahubiri, wahubiri hata wakumbuki, maana neema ya injili imerudi kwa yule aliyeitoa. Utakuja unasema, mtumishi, nikumbushe andiko fulani, sikumbuki, nashangaa unasema nini? Maana neema imeisha. Kila kitu kiko na mwanzo na mwisho. Kwa hivyo wakati tuko na neema, tumepewa neema ya kuhubiri ujumbe huu, tujitoe, tuhubiri ukweli, tuwafundishe watu ukweli. Kabla mlango hujafungwa, kabla pesa hizi hazijaisha value, maana zitaisha value hapa mbele vile tunaenda, zitaisha value. Kwa nini ziishe value? Ndio mletee Mungu. So mletee Mungu wakati bado value iko, maana huko mbele zitakapoisha value ndio watu wataleta.
Na hazitafanya kazi, maana naye pia value ya injili itakuwa imeisha. Kwa hivyo tunahitajika, wakati pesa iko na value, pia injili iko na value, inafaa ihubiriwe kwa wengi. Mungu awabariki sana. Namba yangu ni 0706351839. Namba yangu ni 0706351839. Weka hapo chochote kile ambacho kimetoka moyoni mwako, kama ni 10,000, kama ni 5,000, kama ni 500, kama ni 100, chochote weka kwa hiyo namba, na Mungu awabariki sana. Kuna mibaraka mingi katika kufanya kazi ya Mungu. Sisi wenyewe tumeshuhudia, tuliacha kazi zetu, kazi ambazo tulikuwa tunalipa pesa mingi, tukaacha mambo yetu ya muhimu, tukafanya kazi ya Mungu na hatujawahi achwa. Daudi anasema, "Sijawahi ona mwenye haki ameachwa." Tuhusike katika kazi ya Mungu, Mungu aone kweli, Mungu akiwa mbinguni afurahishwe. Wengine Mungu akiwa mbinguni anashangaa, "Ala, huyu mtu nimembariki na hafanyi chochote kuhusiana na kazi yangu." Mungu amekabidhi kazi hii mikononi mwetu, mikononi mwako na mikononi mwangu. Mimi siwezi nikaenda kama wewe mibaraka ambayo Mungu amekukabidhi mikononi mwako haijahusika. Ndio naona Mungu anasema vyote vilivyomo duniani ni mali yake. Malaika walipenda sana kufanya kazi hii, lakini Mungu akatupatia. Mungu awabariki sana tunapotafakari ujumbe huo. Lakini kumbuka ya kwamba tunahitaji tutengeneze speaker, tunahitajika tupate microphone. Sasa hivi tunahitajika takriban 20,000, 20,000 kwa ajili ya kutengeneza hizi vitu. Microphone mzuri ni 10,000 ambazo hazitasumbua, mic ambazo zitafanya kazi ya Mungu na hatuta regret. Na pia tutakuwa tumejinawa tutakapokuwa tumehubiria watu Kisii ukweli. Spika hizi zitakapotoa sauti nzuri, tutakuwa tumenawa. Angalia sasa hivi watu wameanza kukataa ukweli. Angalia kenye kilifanyika Meru, angalia vile kilifanyika Tanzania. Sasa wanafikiria tukiendelea hivi mbele tutakubaliwa kuhubiri ukweli? Maadamu injili inahubiriwa, ndugu yangu, participate, weka 100 yako pale. Wakati wito imetolewa namna hii, sio kila siku ati tunashinda kwa mtandao tukitangaza mashida yetu. Si tunakuja wakati mmoja mmoja, wakati tatizo limetokea. Kama kweli sisi tungekuwa ni watu wa pesa, tungekuwa tunashinda kwa televisheni, kwa machaneli zetu kama watu wa Jumapili. Tungekuwa tumeshinda hapo kila siku tukiwaomba. Lakini unaona tunamaliza hata takriban miezi 5, miezi 3, mwezi moja. Na tunawaitisha kwa sababu tunapenda kazi ya Mungu tufanye pamoja nanyi. Na pia tunawaitisha maana ni kazi ambayo tulikabidhiwa pamoja nawe, tuweze kuifanya. Tuweze kuifanya. Kwa hivyo wakati wito huu umetolewa hivi, usiachwe nyuma. Na Mungu awabariki sana. Weka kwa hiyo namba 0706351839. Weka hapo na Mungu awabariki sana mnapofanya. Kumbuka kufanya hivyo ni kufanya kazi ya Mungu na kutoa, tutoe kwa hiari, si kwa kulazimisha. And may God bless you and have a wonderful day. Vitu hizi zitakavyokuwa sawa, naamini ya kwamba mtaniona Kisii tena kwa njia inayofaa. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.